Movie yetu leo inaitwa Crazy Driver. Mimi naitwa Lucy K, hapa ni Story Time 360. Kama mara yako ya kwanza kujiunga na sisi, make sure una subscribe. So kama unavyoona kwenye channel yangu hapo nimecollab na channel nyingine inaitwa CK Stories. Hii ni channel yangu ya pili ambayo nitakuwa naweka series huko. So make sure una subscribe kama utakuwa huja subscribe bado. Lakini pia kama kutakuwa na movie nyingine ambazo huzipati huku utakuwa unazipata kule. So tunaanza movie yetu kama hivi. Kuna huyu jamaa hapa ni tajiri kinoma anaitwa Martin Bernards na alikuwa ameagiza dereva kwenye kampuni moja ya magari. Sasa amekuja huyu mwanamke anasema kwamba mimi ndo dereva wako. Akaambiwa hivi wewe unaweza ukaniendesha mimi? Hivi kampuni yako inajitambua vizuri eh? Wewe uniendeshe mimi? Ngoja kwanza niipigie simu niwaulize hicho ulichonifanyia ni makusudi ama inakuwa vipi? Yaani akawa amemdharau huyu mwanamke ambaye ni dereva wa hili gari kutoka kwenye hiyo kampuni. Akawa amepiga simu, nyie si nimeagiza driver, nimeagiza dereva ambaye ataniendesha mimi na hadhi yangu. Huyu mnaniletea mtu gani huyu hapa? Wakasema saa huyo ndo mtu ambaye tunaye kwenye kampuni kwa sasa hivi kwa sababu watu wote wametoka, lakini pia yeye ni professional. Akasema kwamba mimi niendeshwe na mwanamke kweli? Huyu si anaweza kawa ni babysitter wa kunilelea mtoto nyumbani. Mnaniambia mimi ndo aniendeshe kunipeleka sehemu ya mbali kwa ajili ya kikao maalum kweli? Hivi mnategemea mimi kweli nipande hii gari? Mpo serious? Basi huyu dada anamwangalia tu mshikaji kwamba mbona yeye amemjaji haraka hivi bila kutambua kwamba ana uwezo gani wa kufanya hii kazi. Akasema kwa hiyo mnanisaidia vipi? Wakamwambia kwamba saa huyo ndo mtu pekee ambaye tunaye sasa hivi, kama hutomhitaji basi tutamrejesha. Akasema kwa hiyo unaweza kaniendesha mimi ninapoenda, si ndio? Akasema saa mimi nimebobea kwenye hii kazi, kwa hiyo usijali kabisa, usio na wasiwasi kuhusiana na uwezo wangu. Jamaa ikabidi tu aweze kupanda hiyo gari kwa sababu alikuwa hana namna nyingine na alikuwa na kikao maalum sehemu ya mbali kidogo. Basi akawa amepanda ile gari na moja kwa moja akawa ameanzisha safari yake. Basi moja kwa moja kwenye gari huku tunamuona huyu mwanamke anaitwa Clara. Basi akawa ametaka kugongana na mtu hapo, akawa amekwepa kidogo. Jamaa akasema unaona ndio nilichokuwa nakataa hivi wewe, haki ya Mungu leo nimeamka kwenye upande gani wa kitanda? Mbona nimekutana na mambo ya ajabu sana hapa? Wewe utanifikisha salama kweli? Akasema mimi nitakufikisha salama sana. Ni huyu mpumbavu alikuwa anakuja kwenye saidi yangu. Basi akawa anajitetea. Mshikaji alikuwa anaongea maneno makali sana hapo. Yaani ni kama vile amuamini huyu mwanamke. Mwisho wa siku wakawa wamesimama sehemu akamwagiza kumletea maji. Basi Clara amekuja ameleta maji amempatia mshikaji. Jamaa akasema unanipatia maji gani haya? Unajua kama Tanzania kuna wale watu ambao wanaonaga wakinywa Kilimanjaro ndo maji ya hadhi. So anasema kwamba haujui watu wote wenye pesa wanakunywa maji ya aina gani? Mnanipatia maji gani hapa eh? Unataka ninywe niume typhoid au? Basi unaambiwa Clara alikuwa hana namna zaidi ya kupokea toa ya matusi kwa huyu mshikaji kwa sababu ndo kazi yake. Umeona? Jamaa akasema mimi mwasha gari tuondoke kwa sababu ushaniboa tena mpaka sasa hivi. Akawa anatembesha gari. Sasa akaanza kutembesha kwa speed kwa sababu jamaa alikuwa na haraka kinoma na anasema anachelewa. Basi alikuwa anaongea na ndugu yake mmoja hapa anasema kwamba oya, hiyo kazi imekamilika, nilijua tu itafanya vizuri. Umeona? Sasa anaona hii gari inakimbia kinoma. Clara alitaka kumwaisha sana mshikaji. Jamaa akawa amekata simu. Akasema oya, unataka uniue au? Unataka nikakutana na bibi zangu, babu zangu kwa sababu unakimbizaje hii gari hivi? Akasema si umeniambia una haraka, nimeona nitembeshe gari haraka ili uweze kufika. Jamaa akasema kwamba naomba utembeshe gari professional. Acha kunitafutia matatizo mimi siku ya leo. Basi Clara akapunguza mwendo wa gari. Basi jamaa pia akaanza kuongea. Hivi hujui kwamba mimi na kikao sehemu ya mbali, unatembeshaje gari hivyo kama kinyonga eh? Unadhani nitafika saa ngapi sasa? Ikabidi Clara asimamishe gari na akazira kutembesha. Akasema hivi wewe nikitembesha kwa speed unanisema, nikitembesha kawaida unanisema. Njoo utembeshe mwenyewe gari. Akashuka, unaambiwa, akawa na hasira kinoma. Jamaa akasema kwamba uko serious unafanya hichi kitu? Akasema ndio, shuka uje huku uendeshe hii gari kwa sababu nimeshachoka haya maneno yako. Jamaa unaambiwa akapiga simu kwenye kampuni ya hii gari hapa. Akaambiwa kwamba huyu ndo dereva ambao mmenipatia, si ndio? Tokea mwanzo nilijua tu hatakuwa na akili vizuri. Sasa amesimamisha safari yangu na anasema kwamba nitembeshe mimi gari. Hicho ndio kitu ambacho kampuni yenu inafanya, si ndio? Sasa nataka mmwachishe kazi siku ya leo. Haki ya Mungu nikimkuta anafanya kazi kwenye kampuni yenu, ndaishtaki hii kampuni. Unajua mimi ukubwa wangu, ndaongea mtandaoni huku kuhusiana na kampuni yenu na mkose kabisa wateja nikimwona huyu binti anafanya kazi kwenye kampuni yenu tena. Umeona? So jamaa kama amemchomesha Clara kwamba aachishwe kazi kwa sababu ya hii tabia ambayo amemuonyesha mshikaji wetu Martins. Basi Clara hajui chochote, anasema kwamba saa mbona uende kuendesha? Si unajua sana kuongea, nenda kaendeshe basi hiyo gari afu tufike salama. Na nikija kuendesha hapa naomba ukae kimya, usiongee chochote, niache nifanye kazi yangu. Clara akapanda kwenye gari akaanza kuendesha tena. Moja kwa moja jamaa kama amefika sehemu ambayo alikuwa anaenda ni mbali kidogo na mji na ameattend kikao chake, na jioni akawa muita tena Clara, wakaendelea kufanyaje? Kurejea nyumbani walipotoka. Basi ikawa usiku imeingia na jamaa yetu alikuwa analala kinoma hapo. Basi anasinzia hapa, anamwambia kwamba oya, hebu tembesha gari vizuri basi. Uone kama mimi nalala au?
Clara akasema sasa mimi nifanye kitu gani kama unalala? Najaribu ku weka mziki hapa nipate vibe nisisinzie pia. Jamaa akasema shusha huo mziki wako, mimi sitaki kelele kabisa hapa. Akasema sasa hivi ni usiku na wewe hata uongei, mimi nataka niwe na company nisisinzie. Jamaa akasema hivi, hii kampuni wewe unajua kabisa wanavyofanya kazi, mbona sijawahi kukutana dereva kama wewe? Basi akawa anamuelekeza kwamba saa huku tunapoelekea sio pazuri kidogo, tunaweza tukalala hata huku kwa sababu hii njia inakuwaga na majambazi sana, naijua vizuri. Jamaa akasema kwamba acha uoga wa kipumbavu wewe, mtoto wa kike, ndio maana sipendi kuendeshwa na mtoto wa kike. Tembesha gari tuondoke. Ghafla unaambiwa wakawa wametokea kweli majambazi hapo, wamezunguka gari. Shukeni nyie, shukeni. Basi unaambiwa Clara kwa sababu ni mzoefu, unaambiwa akageuza gari na moja kwa moja akakimbia, kawakimbia washikaji. Jamaa nyuma alikuwa na uoga kinoma. Umewakimbia? Umewakimbia? Clara ongei. Haki ya Mungu. Yaani nikidhurika siku ya leo, umeona moja kwa moja Clara akawa amewahi na akaondoka kwenye ile eneo moja kwa moja kama amefikisha mshikaji nyumbani kwake. Jamaa ameshuka hapo, unaambiwa hakuongea chochote kama ameondoka. Clara akasema ise watu wengine wote zimemsaidia maisha yake mimi, hata kusema asante hawezi. Haya bwana, yani watu wengine wanajifanya wana hela ndio wamemaliza kila kitu hapa duniani. Haya, tutakuona siku nyingine. Basi akawa ameondoka zake. Huku jamaa amefika ndani anaanza kusema, hey, yani siku ya leo ningekuwa ni haki ya Mungu, nakufa kijana mdogo kabisa. Hivyo wale watu wangejua kwanza ni mimi, si wangenipora kila kitu na yawezekana kabisa wangeniua. Hey, sio siri yule mwanamke amenisaidia. Lakini see. Akawa amejua kabisa kwamba Clara amemsaidia, lakini ndio hivyo hata kusema asante. Yaani anajifanya kama vile hajajua kushukuru wakati anajua kabisa kitu ambacho amefanyiwa ni kitu cha kibinadamu. Clara amerudi nyumbani anakutana na mwanae huyu anaitwa Lisa. Akasema vipi? Akasema mama, mbona umechelewa sana kurudi siku ya leo? Umefika salama ulipokuwa unaenda? Akasema ndio. Akasema vipi, umekula? Akasema sijala. Akasema si nilimwambia lakini Auntie Stella akupe chakula. Amesema kwamba sasa hivi hana hela kwa sababu last time alitumia pesa yake kununua chakula, lakini sasa hivi hana pesa. Basi akasema usijali, ndahakikisha kwamba utapata chakula, sawa? Akasema sawa. Basi leo huku jamaa yetu anakuja kukutana na rafiki yake anaitwa Michael, na jamaa anamueleza kwamba siku ya jana mwanangu ilikuwa ni siku mbaya sana. Nimepewa dereva wa kike alafu alikuwa ni mtu wa ajabu kinoma. Anaongea kauli mbaya tokea tunaanza safari mpaka tunafika, lakini pia huwezi kuamini. Yaani alikuwa ananikera mpaka nifanye mpaka niipigie kampuni yake simu niwaambie wamwachishe kazi huyu mwanamke. Akasema sasa kwa nini umefanya haya mambo yote? Kwa sababu umefika salama na umeenda salama. Akasema kitu kingine, nilivamiwa. Akasema umevamiwa na nani? Na huyu mwanamke au? Akasema hapana, kuna watu walitaka kunipola na yule mwanamke amenisaidia. Akasema wewe msubiri. Yaani huyu mwanamke ambaye unamsema kwamba umepiga simu kwenye kampuni yake ili wamwachishe kazi ndo aliyekusaidia? Akasema ndio, lakini hiyo ni kabla ya kunisaidia kwenye hilo tatizo, nilikuwa nishapiga simu. Akasema ni mwanangu, wewe unazingua sana. Unajua kitu gani kinakusumbua wewe? Wewe ni binafsi. Yaani unataka vitu viende vile unavyotaka wewe, sio dunia inavyotaka. Hicho ndio kitu ambacho kinakusumbua wewe. Sasa umefanya hii, huyu mwanamke akiachishwa kazi, wewe unafaidika na nini? Basi jamaa akawa anamsema rafiki yake kwamba alichokifanya wala sio kitu cha kujivunia. Huku Lisa anamwambia leo mama yake, unajua mama hatujalipa ada, kwa hiyo nikienda shuleni nitafukuzwa tu. Mama yake anamwambia usijali, ndalipa mshahara afu tutalipa pesa yako ya ada, sawa? Ghafla anapokea simu hapo. Ilikuwa ni simu kutokea kwenye kampuni yao. Anaambiwa kwamba arejeshe gari. Akasema bosi, mimi nilitegemea unaniambia kuna mteja mwingine, unaniambia nirejeshe gari kivipi sana, ni mapema kufanya kazi. Akasema tumepata malalamiko kuhusiana na wewe na tumeambiwa kwamba unatakiwa uachishwe kazi kama sisi tunataka tuendelee vizuri na kampuni yetu, la si hivyo wataitilia maneno machafu. Yule jamaa Martin unamjua ni mkubwa sana, kwa hiyo anaweza akaongea kitu chochote na tukafanya tukakosa wateja zaidi. Kwa hiyo best option ni wewe kuachishwa kazi kwa sasa hivi. Tunajua ni mfanyakazi mzuri, lakini kwa sasa hivi inabidi tu upumzike. Basi Clara akawa amegundua kwamba ameachishwa kazi hapo kwa ajili ya Martins, umeona? Basi moja kwa moja akawa amemwambia mwanae kwamba nenda shuleni mwanangu, sawa? Basi yeye akawa ameelekea kwenye nyumba ya Martins huko. Amefika, mlinzi anamzuia, akawa amekuja, hem niache na wewe. Hivi wewe kwa umejisikiaje? Yaani kuendesha jana na kusaidia licha ya yote ambayo nimeyafanya, umeenda kuipigia simu kampuni yangu eti niachishe kazi. Unajua mimi na mtoto, unajua mtoto wangu anasoma shule na mimi ndo namhudumia kwenye kila kitu. Aya, sasa hivi sina pesa, mwanangu anafukuzwa ada, alafu chanzo kikubwa ni wewe. Nakwambieje? Nikiishi maisha magumu, mwanangu akishindwa, yani akishindwa kupata chakula akilala njaa, basi nakwambia wewe pia utakuwa na furaha huku. Yaani kuanzia sasa hivi huwezi kuishi kwa furaha kabisa. Kwa sababu mimi sijakufanyia kitu chochote kibaya, lakini wewe umeweza kunitendea mabaya mimi. Sasa tutaona maisha yako yatavyokuwa. Ukipata usingizi, niite mimi Clara kwa jina langu la utoto. Akawa ameondoka zake. Basi jamaa akaona ni maneno tu ya binti huyu amekosa adabu, umeona? Basi anakuja kumwambia rafiki yake huku kwamba yule mwanamke alikuja baada ya kumwachisha kazi, amekuja kulalamika. Rafiki yake akasema kwamba kwa hiyo Wewe unaona ulichokifanya ni sawa? Huyu mwanamke umemfanyia kitu kibaya. Afu sikiliza, wewe ulitakiwa msupport huyu mwanamke kwa sababu ni mtoto wa kike na anafanya kazi na ana mtoto na anajituma kwenye kazi, lakini cha ajabu wewe umeenda kufanya achushe kazi. Afu unajivunia kwenye hilo, unataka nikusifie kwenye hilo, si ndio? Umekosea sana mshikaji wangu. Na ikiwezekana inabidi uweze kupiga simu kwenye hii kampuni imrejeshe huyu mwanamke kazini kwa sababu umemfanyia kitu ambacho sio sawa. Umeona? Basi jamaa akawa anamsema sana rafiki yake kwamba amefanya kitu ambacho ni cha kipuuzi. Jamaa anajitetea kwamba yeye alikuwa rude kwangu. Akasema alikuwa rude vipi? Yule ni mwanamke, huwezi kushindana naye. Nishakwambia siku zote acha kuwa binafsi. Hizi pesa ambazo unazo wewe, mali ulizokuwa nazo sio kitu. Utu ndo kila kitu kwanza. Basi jamaa kama ameambiwa leo maneno makali kinoma. Basi usiku wakati amelala anaota kwamba alikuwa amevamiwa na amenyoshewa bastola na Clara alikuwa pembeni hapo. Jamaa anasema kwamba nisameheni jamani, msiniue, msiniue. Sasa cha ajabu anashangaa kwamba Clara alikuwa pembeni na hamsaidii chochote. Kumbuka mara ya kwanza alimsaidia kiuhalisia. Jamaa akawa amepigwa risasi. Akashtuka kutokea usingizini. Kwa ina maana hii kitu gani jamani? Umeona? So akawa anajiuliza kwa nini Clara alikuwa pembeni na alikuwa anisaidia na waangalie tu washikaji. Ikawa imemuumiza kinoma. Ikabidi ampigie simu Michael na akamwambia kwamba oya, nimeota ndoto mbaya kinoma. Unajua nini? Nimeota nimepigwa risasi na watu walikuwa wamenizunguka wameninyoshea bastola. Alafu cha ajabu ni kwamba yule Clara alikuwa pembeni hafanyi chochote. Hii unaona yule mwanamke alitakiwa nisaidie, unajua eh? Basi Michael akasema, ah, kumbe umeona msaada yule mwanamke siku ile pale. Sasa kwa nini unajifanya kama wewe uelewi kitu ambacho nilikifanya kwako kwenye ile siku? Basi unaambia jamaa kana analalamika sana kama vile ni kitu kimetokea uhalisia. Basi leo akawa amepiga simu kwa kampuni ya yule mwanamke ambaye ni Clara ili aweze kumuombea aweze kumrejesha kazini. Amepiga simu, anapokea mkuu akasema kwamba unaongea na Martin na vipi hivi, kwa nini mlimwachisha yule mwanamke kazi haraka vile? Akasema wewe si ndio ulisema tumwachishe kazi na tusipomwachisha utaiambia maneno machafu kampuni yetu kwenye mitandao. Akasema yani mmemwachisha kazi haraka vile kwa maneno tu ya kwangu mimi eh? Hivi nyie mnafanyaje kazi? Sikiliza, mrejesheni yule mwanamke kazini kwa sababu nimegundua kwamba hana changamoto yoyote. Wakasema sawa, samahani sana, tulishapata mfanyakazi mwingine na hatuwezi kumwachisha kazi kwa sababu Clara tulishamwachisha kazi. Akasema kwamba kwa hiyo mmeweza kumreplace Clara kwa haraka hivyo kwa sababu ya maneno yangu tu. Hivi nyie mko vipi nyie eh? Akawa amekata simu. Basi moja kwa moja akawa amegundua kwamba yule mwanamke ambaye alimwachisha kazi kwenye hiyo kampuni yake ambaye ni Clara, tayari kuna mwanamke mwingine ambaye amekuja kufanya kazi kwenye ile kampuni baada ya yeye kuachishwa kazi. Akawa analalamika, hivi system nyingine ya maisha iko vipi? Kwenye makampuni mengine haya hawajitambui au? Mtu ameachishwa kazi leo, kesho kutwa mfanyakazi mwingine anakuja kweli? Ngoja. Akawa amepiga simu kwa huyo boss tena na akaja leo, akaja kwa kauli nzuri kidogo kwamba halo, samahani, mnaweza mkanipatia namba au address ya yule mwanamke anapoishi na namba yake niweze kuwasiliana naye, labda ni angalie namna nyingine ya kuweza kumtafutia kazi sehemu nyingine kwa sababu kwenu ameshakosa. Basi wakasema sawa, wakamtumia namba. Jamaa amepiga sana simu kwa Clara, lakini Clara hapokei simu, simu inaita tu. Basi unaambiwa kana analalamika, hivi huyu hapokei simu ili iweje? Yaani huyu jamaa kila kitu kwake ni malalamiko. Anaona hata Clara venyewe hapokei simu kwake, anaona kama vile ni dharau, umeona? Basi amekuja baadaye rafiki yake hapa anamueleza kwamba nimejaribu kumpigia sana simu yule mwanamke lakini hapokei simu. Hivi watu unawezaje kaa simu mbali na simu yako? Kama una deal za maana utapokeaje simu wakati simu yako iko mbali? Akasema unadhani kila mtu ni wewe kwamba ana deal za maana, anapigiwa simu kila mara. Kumbuka yule mwanamke umemwachisha kazi wewe, kwa hiyo sasa hivi ana mawazo na stress na hataki hata kuona simu yake. Akasema kwa hiyo unataka mimi nifanye kitu gani? Nitaka nimsaidie at least apate kazi nyingine. Akasema si umesema uchukue address yake, nenda kwenye sehemu ambayo anaishi uweze kukutana naye kama apokee simu. Akasema unategemea mimi niende kwenye sehemu ambayo anaishi? Akasema ah, kwa umechukua hiyo address uweke pale ukutani uangaliage, useme wow, hii address ni nzuri sana. Akasema hata ichekeshi hiyo kitu unaongea. Akasema ah, kwa hiyo kama unaona ichekeshi hiyo address umechukua ili uweze kumtafuta, kwa hiyo nenda nyumbani kwake. Umeona? Basi unaambiwa jamaa yetu akawa hataki kwenda kwa kina Clara, anaona kama vile atajishusha. Basi huku Clara mtoto wake anamwambia kwamba mama, hatuna chakula ndani. Clara anasema kwamba usijali, Auntie Stella atakuja na chakula kwa ajili yetu. Sina pesa sasa hivi na nimeachishwa kazi, ila usijali, kila kitu kitakuwa sawa. Basi leo ikabidi jamaa yetu Martin aweze kuchukua hatua ya kwenda kwenye hii nyumba ambayo anaishi Clara huku, na anamwambia Jude ambaye ni dereva wake kwamba hii ni sehemu gani? Mbona ni sehemu ya polini sana? Yaani inaonekana sehemu fulani hivi wanaishi watu wa ajabu, maskini maskini. Akasema ndio, saa hii ni sehemu ambayo wanaishi watu wenye hali ya chini kidogo. Kwa hiyo najua hujazoea mazingira, lakini vumilia, ndio address inapotuonyesha twende. Basi akawa ameenda moja kwa moja kwenye hii nyumba na ikabidi Jude ndo ashuke kuja kumuita Clara huku. Ameshuka anakuja kwenye nyumba bila hata kupiga hodi, ameingia ndani. Mambo vipi? Eh? Unanikumbuka mimi naitwa Jude. Wewe si ndo Clara? Eh?
Akasema wewe ni nani na unaingiaje nyumbani kwangu bila kupiga hodi? Akasema sikia, bosi wangu yuko nje hapa anakusubiri. Bosi wako nani? Akasema Martins. Akasema ananisubiri. Oh, ameamua kunifuata nyumbani. Mmeamua kuja mmeniachisha kazi na mnataka muharibu maisha yangu, si ndio? Akasema hapana, nataka kuongea na wewe. Kwa hiyo njoo nje hapa. Akasema nipo kwangu. Kwa hiyo kama anataka kuongea na mimi aingie ndani hapa. Mimi siwezi nikaja huko nje. Akasema sasa, kwani ukija nje ukaongea naye tu dakika kadhaa inakuwa na shida gani? Akasema I say siji nje, mwambie mwenyewe ndo anifuate. Basi Jude akawa ametoka nje kumwambia kwamba amesema aje nje, kwa hiyo njoo wewe mwenyewe ndani. Akasema ni mwanamke ana akili. Mimi nimekuja anategemea nishuke kwenye gari yangu maeneo machafu kama haya niingie nyumbani kwake. Ingia kwenye gari tuondoke. Basi unaambiwa jamaa kama amezira. Moja kwa moja wakawa wanarudi kutokea kwenye mtaa wa Clara kuelekea kwao. Mfanyakazi wake anamwambia siku ya leo kwamba boss, kwani shida gani ungejishusha hata kidogo tu uende kwenye ile nyumba ya yule mwanamke uongee naye, kwa sababu wewe ndio umesababisha aachishwe kazi. Uache kidogo ubinafsi wako boss. Unaambiwa jamaa alivyoambia binafsi, akamwambia unaongea nini? Hem, simamisha gari. Unaniambia mimi ni binafsi? Kwa hiyo tegemea mimi nishuke kwenye gari yangu nimfuate yule mwanamke kwenye yale mazingira machafu, si ndio? Hivi unajitambua vizuri wewe? Basi jamaa akasema kwamba hapana boss, nimekwambia tu at least ujishushe kwa watu kama hawa hapa. Mtu na mawazo yake, usitegemee kila kitu au kila mtu atakuabudu wewe. Mimi nakwambia tu kama mfanyakazi wako kwa sababu nakupenda. Basi jamaa akawa amechukia sana, anamwambia kwamba twende nyumbani. Akawa amepiga simu kwa Michael kwamba yule mwanamke nimeenda kwake afu ananiambia eti nishuke niende kumsikiliza ndani kwake, baadaye ndo anifuate kwenye gari yangu. Michael akamwambia kwa hiyo umeenda nyumbani kwake, upo kwenye ufalme wake afu unategemea kuabudu wewe. Wewe ni mwanangu ni mpumbavu sana. Hem, jaribu kujishusha hata mara moja basi. Basi akawa ameambiwa neno lile lile ambalo Jude alimwambia, na jamaa akaona okay, maybe ngoja nijishushe leo. Akamwambia Jude kwamba geuza gari twende tena kwa yule mwanamke. Basi amefika huku, jamaa akawa anajiuliza nishuke kweli? Akashuka zake. Ameenda kwenye hichi chumba ambacho huyu mwanamke anaishi. Akawa amekuta ni mazingira ni machafu. Unajua yeye ana pesa, kwa hiyo anaona kama haya mazingira ni machafu sana. Clara kama amenyanyuka. Umeamua kuja, si ndio? Jamaa akasema hapa ndo napoishi. Clara akasema hapana, hapa ndo napoogea. Si unaona kuna sehemu ya bafu, kuna tundu la choo, si ndio? Jamaa akawa amejisikia kichefuchefu akataka kutapika akaondoka. He, mpaka Lisa anashangaa. Kwa nini mama huyo anataka kutapika? Akasema kwamba achana naye, hajitambui, hana akili vizuri. Basi jamaa yetu akawa amekuja huko, hebu nifungulie gari niondoke, nifungulie gari niingie kwenye AC hapo. Anajisikia kichefuchefu eti baada ya kuingia kwenye chumba cha Clara. Basi akamwambia Jude twende nyumbani moja kwa moja. Basi huko upande wa pili Lisa anasema mama, kwa nini yule jamaa amekuja hapa ndani kwetu na anataka kutapika? Kwani hapa ndani ni pachafu sana? Mama yake anamwambia kwamba usijali, kila kitu kitakuwa sawa. Yule mtu hajitambui, ni kama nilivyokuambia mwanzo. Basi jamaa yetu amekuja kumwambia Michael huko kwamba eti niliingia kwenye nyumba ya Clara na nikataka kutapika, mazingira ni machafu sana, nikashindwa hata kuongea naye. Michael akasema kwa hiyo umeenda nyumbani kwa mtu muombe msamaha na hutaki kumrejesha kwenye kazi, at least umpatie kazi nyingine, alafu ukajifanya unataka kutapika. Hivi nani anafanya hivyo? Ujue ni mtu wa ajabu sana. Akasema sasa kama mazingira yalikuwa ni machafu, akasema kwamba yani sijui mwanangu nikwambieje, lakini siku zote nitakwambia hichi kitu yani kila siku kwamba wewe ni mbinafsi na ni mtu ambaye unajisikia sana, kwa sababu imagine umemkosea yule mwanamke, umemfanya akose kazi yake na ana maisha magumu, ana mtoto mmoja, anatakiwa mlishe na mlipie ada, alafu umeenda kwake baada ya kumwomba msamaha unaonyesha kwamba anapoishi pia ni pachafu, kwa hiyo umemdharau, si ndio? Hichi ni kitu ambacho ndachoka mpaka kukwambia sasa. Wewe ni binafsi, acha hiyo tabia. Sio kila mtu anaona thamani yako kwa pesa ambayo unayo wewe. Mtu anaweza akatambua thamani yako kwa utu ambao unamuonyesha. So jamaa akawa amesemwa sana siku ya leo. Tunarejeshwa huku Auntie Stella ambaye anaishi karibu na hawa watu hapa, amewaletea chakula hapa. Na Clara akamwambia umejaribu kuulizia hiyo sehemu ambayo unafanya kazi kama kuna nafasi za kazi pia? Akasema usijali, kila kitu kitakuwa sawa. Akasema he, na umeniambia alikuja yule mwanaume ambaye alikuachisha kazi, amekufanya uachishe kazi? Akasema ndio, alikuja hapa. Imagine amefika hapa ndani na akajifanya tena anataka kutapika, kwamba kuna harufu mbaya hapa ndani. Akasema aisee, na wewe una moyo ungempiga. Yaani anakuja kwangu afu anajifanya eti anachukia mazingira yangu. Aisee. Basi akawa ameongea maneno makali mpaka Lisa akawa anawashangaa anaongea nini, eh? Akasema usijali, kila kitu kitakuwa sawa. Lisa toka mara moja. Wakaanza kuongea kwamba yule jamaa imagine amekuja hapa kwangu na anataka kutapika eti kwa sababu eti ya mazingira yangu. Kwani yule jamaa anajionaje? Umeona? Basi Stella akamwambia kwamba usijali, tu focus sasa hivi na kupata kazi na maisha mengine yaendelee, si ndio? Akasema sawa. Basi tunakuja kuona siku ya leo jamaa amejitahidi tena, amekuja hapa kwa Clara, amemgongea hodi hapa. Umeona? Ameingia ndani baada ya kugonga sana hodi, hamna majibu, anamkuta Lisa amelala hapa, njaa ilikuwa imemuuma mpaka mtoto amezimia, unaambiwa. Basi jamaa akawa amemgusa hapa na akagundua kwamba huyu mtoto amezimia, akambeba akampeleka hospitali bila mama yake kufahamu. Clara amerejea nyumbani, anashangaa Lisa hayupo, anamuita sana Lisa, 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 Lisa. Ametoka nje, anamuuliza mshikaji hapa kwamba umemwona mwanangu Lisa?
Akasema kuna jamaa amekuja amembeba hapa, alikuwa amezimia, ana hali mbaya, jamaa amemwaisha hospitali. He, nani huyo? Akasema jamaa fulani amekuja na gari yake hapa, gari fulani kubwa ya kitajiri. Akasema asi akawa amejua moja kwa moja ni nani, ni Martins. Basi ameenda nyumbani kwa Martins. So hii ni sehemu ya kwanza ya movie yetu ya Crazy Driver. Mimi ni Solid CK, nitaishia hapa, lakini sehemu ya pili utaenda kuitazama. Nimeweka link kwenye comment hapo, comment ya kwanza kabisa niliyoipin, click hiyo link ukamalizie sehemu ya pili kwenye channel yangu ya CK Stories, na make sure una subscribe pia hiyo channel kwa sababu tutaanza kuweka series huko na movie nyingine nyingi zaidi. Mimi ni Solid CK, thank you for your time, thank you for watching. Nenda kamalizie sehemu ya pili.